Shirika la viwango nchini TBS limevifungia viwanda vinne vya kuoka mikate vilivyopo mjini Morogoro kwa makosa ya kushindwa kutekeleza agizo la kurekebisha kasoro zilizobainika kuwa chini ya viwango katika uzalishaji. Viwanda vilivyofungiwa mkoani Morogoro ni MS Baker pamoja na viwanda vingine vya Baraka Baker, 66 Baker pamoja na Mand M Baker. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Afisa uhusiano wa shirika hilo la TBS Roida Andusamwile pamoja na afisa udhibiti wa ubora na mkaguzi wa shirika Ashura Katunzi wamesema kulingana na ukaguzi uliofanyika Julai 2015, viwanda hivyo vilibainika kufanya uzalishaji ulio chini ya viwango kinyume na masharti ya uzalishaji na hivyo kupewa siku 10 kwa ajili ya kufanya marekebisho, jambo ambalo wameshindwa kulitekeleza hadi sasa.
Shirika la Viwango Tanzania leo lilikuwa na zoezi la kukagua viwanda vinavyozalisha mikate, kwa maana kwamba tulikuwa tunavifungia hivi viwanda hivi tulishavikagua mwaka uliopita na tukawapa maelekezo ya kufuata ili waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa za mikate wanazozalisha. Lakini cha kusikitisha ni kwamba mpaka leo hawajachukua hatua yoyote. Sasa leo tumekuja na mkaguzi kwa ajili ya kuvifungia. Tumevifunga viwanda, jumla ya viwanda 4, na tumefunga mpaka hapo watakapofuata utaratibu.
Lakini kuna bakery zingine pia tunazifahamu ambao walikuwa wameleta maombi yao hawajakamilisha bado taratibu. Tunawakumbusha na kuwaelekeza kwamba wanatakiwa nao wamalizie taratibu, wasipofanya hivyo na wenyewe tutaendelea na hili zoezi. Kwa hiyo kama wewe kwako leo tumefika, na wengine nao tutaendelea na zoezi. Kwa hiyo tunawakumbusha watekeleze kile ambacho wanapaswa kufanya. Na kwa maeneo ambayo tumepita, nadhani wote na nyewe waandishi mmepata kujionea, mazingira mengine yalikuwa ni hatarishi na si salama na haya yanakupa wasiwasi wa ubora wa ile bidhaa. Bidhaa inaweza ikatengenezwa vizuri, lakini mazingira ambayo inatunzwa mpaka inapomfikia mlaji si mazingira ya kuridhisha. Kuna maeneo ambayo tumeona hawana hata masinki au mazingira ya kusafisha vile vyombo wanavyotumia kuzalisha.
Viongozi wa uzalishaji katika viwanda hivyo wamekiri juu ya kuwepo kwa kasoro hizo, huku wakijitetea na kutaka wapewe muda zaidi.
Lakini nilikuwa naomba kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo ya vijana na majukumu mengine, nilikuwa naomba, mimi nayakubali yote ambayo yameletwa, lakini nilikuwa naomba muda mfupi sana kwa ajili ya kurekebisha mengine yaliyobakia, tafadhali. Lakini kwa kuwa bidhaa yenyewe nashukuru haijakuwa na matatizo, tatizo ni usajili. Naahidi kwamba kuanzia Jumatatu nitalifuatilia na naweza nikatoa hata maandishi.
Kiufupi kwamba sisi tunashukuru kwa kuja hapa, ila tunaomba sababu hii sehemu yetu kama mlivyoiona, sawa, sio kwamba ni mikate ya kutoka nje, ni mikate ya wateja wetu wa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuongezee angalau hata muda tuweze kujipanga vizuri, ili endapo mnapokuja tena mkute mazingira mazuri.
TBS wamewaomba wananchi wote nchini kutoa taarifa za bidhaa ambazo zinazalishwa chini ya viwango. Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.